Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishutumiwa sana kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitaka kuzuia ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini kitu ambacho kimekuwa kikionekana kabisa ni kwamba Diamond Platnumz ni yeye mwenyewe maamuzi yake, wala Mama Diamond Platnumz hahusiki kwa chochote kile, kwa sababu siku zote tumekuwa tukiona kwamba Mama Diamond Platnumz amekuwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana ilipokuja katika swala fulani ambayo liliweza kutokea la Diamond Platnumz, ambapo aliweza kuandika caption moja hivi ya kibabe sana, ambayo kusema za ukweli kila mmoja hajategemea kwamba Diamond Platnumz angeweza kuandika caption ile pale, ambayo caption ile pale ilikuwa inasema kwamba na learn from these pictures, we are Simba, they are Yanga, but together we are all one beautiful family. Mpira ni burudani, mpira ni faraja, lakini pia ni mshukuruni, ila pia mshukuruni refa, na akaweza kumtagi Uncle Shamte, lakini pia Mama Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo cha kusema all one beautiful family, kwamba kama vile Zari the Boss Lady ameshakuwa katika familia ya Diamond Platnumz, lakini bwana kitu hicho hapo kilikuja kupingwa na Esma, na alisema kwamba umetusaliti wanao, na hapo moja kwa moja watu wengi wakiamini kabisa kwamba Esma ameenda moja kwa moja kwa Tanasha Donna Oketch, kwamba Diamond Platnumz ameweza kumsaliti Tanasha Donna Oketch, lakini pia ameweza kumsaliti Naseeb Junior. Lakini hapo hapo pia kwa chini yake Mama Diamond Platnumz alikuja na kucomment na kama vile amemuunga mkono Esma kwa kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika kutokana na kusema kwamba we are family, akimaanisha kwa Zari the Boss Lady, lakini pia akimaanisha kwa Tanasha Donna Oketch kwamba yeye kama yeye amekuwa akimsaliti Tanasha Donna Oketch always, lakini pia na mtoto wake. So kusema za ukweli kitu hicho hapo ni kikubwa sana, na kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli kitu kama hichi hapa kingeweza kutokea katika maisha yale pale ya Diamond Platnumz, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya na asingeweza kuvifanya kitu kama kile pale. Lakini tumeona kweli Diamond Platnumz kwa sasa hivi amekuwa akilai kwa Tanasha, kwa Zari the Boss Lady, na watu wengi wakimlaumu Mama Diamond Platnumz, lakini Tanasha Donna Oketch mwenyewe anaonekana kama vile hana tatizo na akiona kabisa it's just like a small thing sana. So bwana, Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mama ambao anaonekana kabisa hawana shida na Tanasha Donna Oketch, lakini pia Tanasha Donna Oketch hana shida kabisa na Mama Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote ni kama vile Mama Diamond Platnumz anampenda sana Tanasha Donna Oketch na anatamani sana Diamond Platnumz angeweza kumuoa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye ana think negative kuhusiana na Mama Diamond Platnumz, mimi namshauri tu kwamba Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni waelewa sana, lakini pia ni mmoja kati ya mama ambao anajitambua sana. Kwa hiyo kama vile ukimpa ubaya unaamua tu kumpa ubaya, lakini ni mtu ambaye upo straight sana, na ukikosea kusema za ukweli Mama Diamond Platnumz anaweza kukuchana live. Lakini Mama Diamond Platnumz anaonekana na anaonyesha ustaarabu mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na kitu hichi hapa ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimfariji sana Tanasha Donna Oketch, na kuonekana kabisa ana like vile ambavyo Mama Diamond Platnumz amekuwa akiact kwake. So bwana, wale wambea ambao walikuwa wanahisi kwamba sijui Tanasha Donna Oketch hajui kupika, Tanasha Donna Oketch vile, Tanasha Donna Oketch vikaenda vikarudi, basi inabidi tu atambue kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the beautiful girl, lakini she is one female girl ambaye kusema za ukweli amekuwa akijua kila kitu na amekuwa akijua kupika. So kama kuna fitna za watu fulani ambao walikuwa wanasema kwamba sijui Zari the Boss Lady anajua kupika kuliko Tanasha Donna Oketch au Tanasha Donna Oketch Hivi hajui kupika, basi ujua tu hao hapo wako wrong na walikuwa hawamjui vizuri Tanasha Donna Oketch, na ndio maana alikuwa akibwata na kubwetuka, kwa sababu wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Lakini kama angekuwa anamjua kiundani kabisa Tanasha Donna Oketch, basi wasingeweza kuongea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana she is very smart girl na mwanamke ambaye anajielewa kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kila mtu akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa vile ambavyo amekuwa akifanya na akipika. So bwana, vitu ambavyo watu wengi wamekuwa kisinki kutokana na Tanasha Donna Oketch, kwa vitakuwa vikiwaumiza wao wenyewe, lakini Tanasha Donna Oketch ni kama vile hana moja wala mbili, na akiendelea na maisha yake kama kawaida na hataki stress zozote na kila kitu kwake akichukulia easy. So kama Tanasha Donna Oketch, sijui Zari the Boss Lady wamerudiana Diamond Platnumz, sijui vikatokea vile, yeye hivyo haviconsider kabisa, anachoangalia yeye ni maisha yake, lakini na mambo yake. So watu wengi wamekuwa wakimsifu sana Tanasha Donna Oketch kwa kuwa na moyo fulani hivi wa chuma, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa labda Tanasha Donna Oketch angeweza kureact, angeweza kufanyeje, lakini at the end of the day amekuwa akija na vitu simple sana, vitu ambavyo vimekuwa vikiumiza kichwa sana wapinzani na watu ambao wamekuwa hawamkubali Tanasha Donna Oketch, na wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the smart girl ambaye kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akimkubali sana. So bwana, Tanasha Donna Oketch hawezi kuumia kwa chochote kile, ambapo kama kuna mtu ambaye anathinki kwamba Tanasha Donna Oketch ataweza kuumia kwa sababu eti Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Zari the Boss Lady, basi kitu hicho hapo inabidi asahau katika kichwa chake, lakini pia inabidi asahau katika fikra zake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anajitambua, lakini ni mtu ambaye anaelewa vitu ambavyo amekuwa akivifanya na ni mtu ambaye amekuwa akimove on na maisha yake, hivyo asingeweza kusumbuliwa na mtu yoyote katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimsaidia sana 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 Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa haumii wala nini kitendo cha yeye Zari kutaka kuolewa na Diamond Platnumz au la, na siku zote amekuwa mtu ambaye akielewa vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote, lakini pia akitambua kwamba yeye kama yeye amekuwa akijua nini anafanya na kitu gani ambacho sio kizuri kwake na kipi ni kizuri kwake. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy, utakuwa umeburudika. So ni time yako hii hapa ya kuweza kuchangia na kudrop comment yako hapo chini kusema chochote kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukuambia. So unaweza kucomment lakini kwa kutumia lugha fulani hivi safi sana, lakini yenye staha. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.